Ehe.
Biblia inasema Petro akaondoka akafuatana nao.
Ndio. Mhm. Mm.
Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye
Mhm. Mhm. Ndio. Wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu
wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas
na nguo alizozishona Dorcas wakati ule akiwa pamoja nao.
wakati ule alipokuwa pamoja nao. Amen.
Halo, nataka mtu mmoja ulioko mahali hapa, hata wewe ulioko mahali unisikilize hili neno kwa muda mchache sana, usione kama unapoteza muda leo. Haleluya! Biblia inasema wale wanafunzi wakatoka wakaenda kando alipo Petro kwenda kumuita aje kwa ajili ya kumwona Dorcas, mama ambaye amefariki. Sema amefariki. Kuna mtu mmoja ananisikia usiku wa leo? Kuna mtu mmoja ananisikia sahihi?
Amina.
Baada ya kumuita yule mama yule Petro kuitwa, alipofika, kabla ya kuelezwa ya kwamba Dorcas yuko wapi na amekufa, cha kwanza wakampeleka mahali pa sehemu ambapo panahifadhiwa makanzu, maana yake mavazi ya wajane, mavazi ya watumishi mbalimbali na wahubiri na makuhani, ambayo hayo yote makanzu alikuwa anayashona huyo mama anaitwa Dorcas. Halo? Baada ya kuyashona hayo makanzu yamejaa mengi sana, akavaa. Wale wajane wakasema, mama huyu anawezaje kufa? Nani atatushonea tena makanzu? Tutapata wapi msaada kama wa mama huyu Dorcas?
Amina baba.
Halo? Tutapata wapi tena msaada? Kipindi hicho alikuwa anamwita Yafa. Haleluya! Manake Dorcas manake ni paa. Sasa Petro anaonyeshwa kabla hajapata kuomba, anaonyeshwa kazi ya mtu aliyekufa. Tumekuita hapa si kwa ajili ya kumfufua tu au kumwombea awe hai, bali tunaomba uangalie, maana akiondoka huyu nani atashona hizi kanzu? Na unavyotuona hapa sisi ni wajane, tutapata wapi mtu mwingine wa kuja kutusaidia? Ah, Roho Mtakatifu yupo kwenye season. Last week tulikuwa tujifunza kitu tunasema hakuna mbadala, yani omba Mungu asikupe
Mbadala wako.
Tulijifunza katika siku za maombi 21. Wangapi wanakumbuka hii kitu?
Amen.
Sasa hapa nataka mtu mmoja anielewe. Ndio maana nasema hapa tutaendelea, wale watu wa maombi tutaendelea hivyo hivyo mpaka mbinguni. Amen. Sikiliza, anasema Mungu ukimtoa huyu mama, hizi kanzu atashona nani? Ukiangalia sasa wewe Petro, umeziona hizi kanzu zote, unaona makanzu yote unaovaa makuhani, haya yote tuliyovaa sisi, kazi ya huyu mama. Halo. Kwa hiyo Petro akaonyeshwa kwanza kielelezo, kitu kitakachofanya siku yako ya kifo kiailishwe ni nini? Hiyo ndio point ya usiku wa leo. Ah. Sikutegemea Roho Mtakatifu atasema kitu kama hiki. Maana usiku wa leo mimi nimekuja nikiamini nakuja kwa ajili ya maombi tu, lakini nimekuja nakuta Roho akusifu, nimekuja nakuta Mungu anataka kusema kitu. Anataka kusema nini leo? Mimi na wewe hatujui, tusikilize. Kitu gani kitakachofanya wewe siku yako ukifa au siku ya kufa uendelee kuwa hai duniani? Ni nani atakayeonyesha alama yako? Ni nani atakayeelezea habari zako? Acha Mungu. Hapa ndipo napokuja kwa wale ambao wanasema mimi nikimfanyia Mungu inatosha. Sikiliza wewe kwa masikio yako, mimi nikimfanyia Mungu. Ulishawahi kumwona Mungu duniani? Mungu yupo kwenye nyumba ya ibada, yuko rohoni, lakini anaishi na anatumia wanadamu. Hapa tunazungumzia mama mmoja aliye Hazungumziwi mama wa Dorcas. Hapa hazungumziwi baba wa Dorcas. Hapa hazungumziwi rafiki wa Dorcas. Hapa hazungumziwi mtoto wa Dorcas. Hapa anazungumziwa aliyetendewa mema na Dorcas.
Amen.
Nafundisha watu wamnielewi, ngoja ni focus labda na watu wa mtandaoni. Sikiliza hapa, anayezungumza haya maneno sio baba yako wewe, sio yule dada yako, sio ndugu yako, sio kaka yako. Anayezungumza hapa ni mtu ambaye aliyetendewa mema na Dorcas. Anawaza mema kama haya tutayaona wapi? Wakasema kabla hajafa, kwanza twende tukaseme na mtumishi wa Mungu. Akizidisha kwamba amekufa sawa, ila kama hajafa hatuwezi kukubali kufa aende kuzikwa kirahisi rahisi. Hatutazika mpaka mtumishi wa Bwana amekuja kwenye nyumba yetu. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa ninavyozungumza hivi.
Amen.
Siku yako wewe ambapo mauti yako inakaribia, nani atakayelia kwa ajili yako? Rakataya. Mungu ana yule mama ana kiongozi wao anasema, unavyoona haya makanzu yote haya alikuwa anayashona enzi akiwa hai, enzi zake tukiwa pamoja. Unayoyaona yote haya ndio kazi yake ilikuwa. Maanake hapo unavyotuona sisi hakuna mbadala. Petro kwa haraka haraka akajua akifa huyu Mungu ataaibika, Mungu atateseka. Swali linakuja hapa, je, ingelikuwa Dorcas amefariki na hana chochote, si wangekuwa tunashamzika? Halo? Kitu kidogo, si unaona eh? Alitoa sadaka kwa Mungu, alikuwa akifanya vitu vingi sana kwa Mungu, lakini tunakuja kuonyesha ya kwamba kitu kidogo alichofanya kwa wanadamu, walikuwa wanaona wokovu wake, walikuwa wanaona wema wake, walikuwa wanaona moyo wake, walikuwa wanaona utumishi wake. Ndio watu waliokuja kulia siku ya kufa kwake, hawakutaka azikwe, wakataka awe hai.
Amina.
Nani atakayeomba mwanangu juu yako?
Amen.
Nani atakayesema hakuna kama huyu?
Amina Baba.
Sikuona hapo ya kwamba wazazi wa Rebeka waliinuka, wa nani, wa Dorcas. Sikuona hapo wazazi kaka wa Dorcas aliinuka. Sikuona hapo dada wa Dorcas aliinuka. Walioinuka ni wale waliotendewa mema, waliokuwa wanaona wema wake, waliotambua umuhimu wake. Yamkini ndugu akasema afe tu azikwe, jamaa akasema azikwe, lakini yule aliyekuwa anaona kazi yako, aliyeona moyo wako, anayeona umuhimu wako, akasema hapana, huyu mtu hatakufa, lazima twende kwa mtumishi wa Mungu. Rudia tena 39 mama, hapo Biblia inasemaje baba?
Biblia inasema Petro akaondoka akafuatana nao.
Ndio. Ndio. Ehe.
Alipofika wakampeleka juu orofani.
Ndio. Ehe.
Wajane wote wakasimama karibu naye.
Wajane wote, manake wajane wote walikuwa wanaishi kwa sababu ya huyo mama.
Amen.
Walikuwa wanaishi kando na huyo mtu.
Amina.
Alikuwa miongoni mwao, lakini alikuwa ni mwema. Alikuwa akiwatendea wale wajane, alikuwa akiwasaidia. Halo. Halo. Usiku wa leo Roho wa Mungu anapiga hodi kwenye moyo wako. Usiku wa leo Roho wa Mungu anabisha hodi kwenye moyo wako.
Amina Baba.
Usiishi kwa kuangalia maisha yako pekee.
Amina.
Ishi kwa kuweka alama mbele za Mungu.
Amen.
Kitu gani kitakachofanya maisha yako yaendelee kuwa hai?
Amina.
Halo. Ehe, endelea bwana.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipofika pamoja nao.
Ehe. Ehe. Ndio.
Petro akawatoa nje wote,
Petro ikabidi awatoe nje wote.
akapiga magoti
Nisikie hapa. Sawa, mtu uliopo nyuma uniletee kiti hapa kimojawapo, chap chap kidogo. Taratibu cha haraka haraka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunazungumzia Petro alipopelekwa moja kwa moja kwenye ile eneo alipokuwa na msiba. Kabla hajapelekwa kwenye chumba cha maiti, akapelekwa mahali ambapo akaone kazi aliyokuwa anaifanya huyo mtu ambaye amekufa. Akaambiwa, umekiona hiki kiti? Hapa natolea mfano, unapokiona hiki kiti na hivi vyote, huyo ambaye tumekuita ndiye aliyekuwa anafanyaje? Ananunua. Example, sawa eh? Alafu sasa akatolewa kwenye kiti, umeona pia na maji hayo unayoyaona, anayenunua ni huyo mama. Cha kwanza, Mungu, mtu yoyote anapokuwa na shida, hii ni kete mojawapo ambayo Mungu ni rahisi sana kumjibu mtumishi maombi, kwa sababu aliyeletewa hoja yake ana kitu ambacho ana uwezo wa kukitumia. Sasa wewe ukiambiwa kuhusu sadaka tuje nayo madhabahuni tuiombee kama kielelezo, utaki. Hapa cha kwanza, Petro anaonyeshwa sadaka kabla ya kuonyeshwa maiti ya huyo aliyetoa nini. Angalia kwanza sadaka za huyo mtu. Petro mwenyewe alivyoangalia hilo makanzu na mavitu yaliyopo humo ndani, kwanza tunajua akawatoa wote, Akapiga goti, sio kwenye maiti, bali akapiga goti kwenye vile vitu, maana anashangaa Mungu anawezaje kumchukua mtu kama huyu?
Wote nje.
Kuna mtu ananielewa hapa? Mungu anawezaje kumtoa mtu muhimu kama huyu na vitu vyote alivyofanya? Tokeni kwanza nje. Akapiga goti, alimwambia nini Mungu? Hapa ndipo tunarudi kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Unamkumbusha kwa lipi? Unamkumbusha kwa kitu gani? Unamkumbusha kwa jambo gani? Dorcas anakumbushwa sadaka yake, inakumbushwa pale akiwa amelala amekufa. Dorcas anakumbushwa akiwa maiti. Dorcas sadaka yake inapigiwa kelele na mtumishi, yeye mwenyewe tayari amekufa. Kwa nguvu ya magoti na sadaka iliainisha kifo na mauti. Halo, sadaka ni kitu chenye nguvu sana, lakini hapa izungumzie sadaka unayotoa mwenyewe kimoyomoyo. Haleluya! Sadaka ambayo unatoa mwenyewe. Hapa tunazungumzia sadaka ya mtu ambaye ukifa nani ataona umuhimu wako? Kuna wakati hata babako tu matajiri, kila anapokusogeza karibu wewe unarudi nyuma. Mwanangu njoo, mwanangu, wewe unarudi nyuma. Haleluya! Ukifa atakujua. Mtu amekufa, watu wanataharuki, anakufaje mtu kama huyu? Anaondokaje mtu kama huyu? Halo, kuna mtu ananisikia vizuri hapa eh?
Amina.
Ananielewa vizuri?
Amen.
Kama vile unisikii vile, si unanielewa? Sikilizeni wanangu, wakati Mungu anafanya jambo hili, wakati Mungu anasema na mimi, wakati tunamsifu hapa sasa hivi kuhusu hiki kitu, nilimshangaa sana Mungu. Wanangu, hakuna kitu cha thamani katika hii dunia kama kufanyika alama mbele za Mungu, kufanyika faida.
Amina.
Au mnyie mlisikia hapa kwamba mama yake na Dorcas alikuja mbele za Petro? Mlisikia hapa? Kaka yake na Dorcas alikuja, ulisikia hapa? Wajane ndo wanaenda kulia. Halo, wewe ambaye unaweka ndugu zako kipaumbele kuliko Mungu, wewe ambaye unaweka marafiki kipaumbele kuliko Mungu, wewe unaweka majamaa kipaumbele kuliko Mungu, hapa ndipo.
Suta. Hapa hakuna rafiki aliyeinuka kumlilia Dorcas, bali wale wajane ambao walikuwa wakijoin nao katika ibada ndio wanainuka kusema hapana, hakuna kufa mtu kama huyu. Natamani usiku wa leo wewe unayezungumza na wewe mahali hapa, au unazungumza na wewe uko popote pale, useme ya kwamba na mimi kwa jina la Yesu, hata kama siku zangu zitaisha, hata kama miaka yangu itaisha, hata kama siku zangu zitakoma, kwa jina la Yesu sitakufa, kwa jina la Yesu sitakuwa mgonjwa. Hata kama ajali iwe mbele yangu, hiyo ajali haitanipata. Hata kama mateso yawe mbele yangu, hayo mateso yatanipata, kwa sababu sadaka yangu ya alama ipo madhabahuni. Haleluya! Mtu amekufa, sadaka inapiga kelele. Mtu amekufa, sadaka inaliliwa na watu. Natamani katika madhabahu ya HVT, natamani waone nisikia mahali hapa, tuwe watu wa kwanza, ile madhabahu ya kwanza katika dunia hii, kila mahali waseme ya kwamba hakuna kanisa kama la HVT, hakuna kanisa kama la HVT. Ile madhabahu haiwezi kufa. Natamani mbingu ipige kelele usiku wa leo, iseme ya kwamba hii madhabahu haiwezi kuwa maskini, hii madhabahu haiwezi kuishiwa, hii madhabahu haiwezi kurudi nyuma. Natamani sadaka zetu zipige kelele. Halo, aliyepiga kelele si dada yake matajiri, si kaka yake matajiri. Hapa nazungumzia wajane. Manake kama wajane walipiga kelele, walikuwa wanakumbuka sadaka za mtu yule. Ingali Ana angekufa, tungesikia kwenye Biblia yule kuhani Eli angesema, jamani, mbona hatujamuona tena Ana? Maana kuhani Eli na hekalu lake lilikuwa linakula linaishi kwa sababu ya mama mmoja aliyekuwa akitoa sadaka zake za vyakula mwaka kwa mwaka pamoja na fedha katika hekalu la mzee Eli. Haleluya! Kuna watu walifanyika kuwa alama, kuna watu walifanyika kuwa matokeo, kuna watu walifanyika kuwa matunda. Umefanyika kuwa tunda sehemu gani? Umefanyika kuwa tunda wapi? Umefanyika kuwa baraka wapi? Je, unatamani kufanyika baraka kwenye sherehe? Unatamani watu wakuambia asante kwenye sherehe? Unaondoka hauna baraka, umeoga vumbi. Hapa tunazungumzia, tunamsoma mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Dorcas, ya kwamba Dorcas watu wanaanza kulia, wanasema hatakufa. Waliokuwa wanamlilia na waliogoma asizikwe si baba yake, si mama yake, bali ni watu ambao alikuwa akifanya nao kazi ya Bwana, aliyekuwa wakimshuhudia huyu mtu anakufaje wakati tulikuwa tunamuona huyu ndio mfagia kanisani, huyu ndio mtu ambaye alikuwa anatoa sadaka, huyu ndio aliyekuwa ananunua kiti, huyu ndio aliyekuwa ananunua mapazia, huyu ndio aliyekuwa anapamba madhabahuni. Kuna wakati mbingu zinatakiwa ziinuke juu yako. Inapopita mahali lile jini mauti linakuja mbele yako, wakati nataka kukumeza, pale pale malaika wanainuka, wanasema, we jini, unawezaje kummeza huyu wakati huyu mtu ana kazi bado? Akifa huyu nani atafanya kwa ajili yake? Akifa huyu nani atasimama kwa ajili yake? Natangaza usiku wa leo uliopo mahali hapa, hata kama unatazama ibada popote ulipo, hautakufa mpaka utimize kusudi la Bwana. Hautakufa kwa jina la Yesu, maana ukiondoka wewe nani atasimama? Kwa jina la Yesu natangaza, miungu yenu inasikia, miungu ya familia inasikia, miungu ya ukoo inasikia, miungu ya mababu inasikia, miungu ya familia inasikia, mizimu ya migogoro inasikia, mizimu ya matombo inasikia, mizimu ya Kisaki inasikia, mizimu ya Umnari inasikia, mizimu ya Mgeta inasikia. Kwa jina la Yesu lazima waachie. Haijalishi watainuka juu yako, haijalishi watasimama mbele yako, haijalishi watasimama kwenye familia yako, wataharibu maisha ya watoto wako, kwa jina la Yesu watakupata. Maana pale watakapoinuka watakutana na nguvu ya sadaka, watakutana na nguvu ya sadaka. Sadaka yako ni wito wako, sadaka yako ni alama yako, sadaka yako ni nguzo yako. Kwa jina la Yesu usiku wa leo ninamuinua mtu mmoja mahali hapa, namuinua mtu mmoja mahali hapa. Haujaja kukesha bure kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Haujaja kukesha bure hapa, haujaja kukesha bure hapa.
Mwanangu, amen. Haleluya. Haleluya. Tunaambiwa kwamba wajane kabla ya kwenda kumpeleka kwenye maiti, cha kwanza wakaenda kumwonyesha kazi. Sema kazi. Kuna wakati natamani usiku wa leo, wakati malaika wanaandaa baraka zako, wakati malaika wanaandaa yule mtoto wako, wakati malaika wanaandaa kuleta nyumba yako, wakati malaika wanaandaa kuleta gari lako, wakati malaika wanaandaa kuleta kazi yako, natamani yule mzimu anayeinuka wamwambie weka pembeni, kwa sababu huyu mtu tunayempelekea wakati huu si mtu wa kawaida. Maana tusipompelekea ile kazi haitakuwa nzuri, maana tusipompelekea hataweza kusimama vizuri. Natamani kusiwe na kikwazo siku ya leo. Yule anayeinuka kuzuia baraka zako, natamani awekwe kando sahihi, natamani awekwe kando sahihi, natamani awekwe kando sahihi. Natangaza kwa jina la Yesu, wale wachawi wanawekwa kando, wale mapepo wanawekwa kando, wale majini wanawekwa kando, wale mashetani wanawekwa kando, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kila mahali kwenye familia yako, natangaza kila mahali kwenye uzao wako, natangaza pale kwenye biashara yako. Waliweka madawa na uchawi wao, wakasema ya kwamba hautauza, wakasema ya kwamba hutafanya biashara. Nataka niwaambie neno moja usiku wa leo, yoyote aliyeweka dawa katika biashara yako, yoyote aliyeweka dawa katika nyumba yako, yoyote aliyeweka dawa kwenye elimu ya watoto wako, aliyeharibu biashara zako, aliyeharibu kazi za mume wako, aliyeharibu uchumi wako, aliyevuruga siku zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anawekwa pembeni sahi, anawekwa pembeni sahi, anawekwa pembeni sahi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Chochote kilicho kinyume na wewe leo nasimama kinyume nacho, nasimama kinyume nacho, nasimama kinyume nacho, nasimama kinyume nacho. Ikiwa nimesimama mahali hapa, naona wachawi wamesimama makundi makundi, naona wachawi wamekaa vikao vikao. Kwa jina la Yesu kuna moto unawatawanya. Haijalishi ni kijijini kwenu walikuwa wanakaa vikao kukutawanya, kwa jina la Yesu wanatawanyika wao, wanatawanyika wao, wanatawanyika wao, wanatawanyika wao, wanatawanyika wao, wanatawanyika nao kwa jina la Yesu. Sema moto, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Petro akaletwa. Alipoletwa moja kwa moja akupelekwa kwenye maiti, akapelekwa kwenye kazi. Natamani malaika wampeleke, natamani malaika wako wa baraka apelekwe kwenye kazi unaifanya, apelekwe aone matokeo yako, aone jinsi moyo wako ulivyo. Hey, natamani Mungu achunguze moyo wako usiku wa leo. Natamani Mungu achunguze moyo wako usiku wa leo. Petro akaonyeshwa moyo wa huyu mtu. Huyu mtu akifa tutapata wapi kama huyu? Tutapata wapi mwingine kama huyu? Hey, kwa jina la Yesu nakataa kufa usiku wa leo. Hakuna kufa bila kusimama kwenye kusudi lako. Hakuna kufa bila kusimama kwenye kusudi lako. Huwezi kuomba maombi bure na Bwana akakuacha. Huwezi kuomba bure na Bwana akakuacha. Huwezi kuomba bure Bwana akakuacha. Unapotembea yale majini ya ajali hayatakupata. Yale majini ya kuvunjika miguu hayatakupata. Yale majini yanayofichwa chooni hayatakupata. Hayatakupata. Hayatakupata kwa jina la Yesu. Hello.
Kuzikwa sawa, lakini hatutakuzika. Sikiliza mwanangu, nakwambia usiku wa leo ya kwamba inawezekana umekaa hapo ulipo, umekata tamaa kwenye ile biashara yako, umekata tamaa juu ya maisha yako, umekata tamaa juu ya ndoa yako, umekata tamaa juu ya kila kitu chako, unasema liwalo na liwe. Sikia, wakati huu kuna malaika wapo wanasema hatutamwacha huyu mama, hatutamwacha huyu baba, hatutaacha ateseke, hatutaacha aibike, hatutaacha alie, hatutaacha aibu iwe ndani yake. Hao malaika nawasikia wanakataa sahi, hao malaika nasikia wanakataa sahi, wanakataa aibu yako, wanakataa wewe kuteseka kwako, wanakataa kufilisika kwako, wanasema hautafilisika, wanasema hautaishiwa, wanasema hautaishiwa. Kwa jina la Yesu, nami kama nabii nathibitisha neno la malaika leo ya kwamba hautapungukiwa. Yale madeni waliokulimbikizia yanaisha usiku wa leo, yanaisha usiku wa leo. Natangaza kama nabii, yanaisha usiku wa leo. Sema mwisho, sema mwisho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kilichoandikwa kiwe kibaya, hakitakuwepo tena kwenye familia yangu, kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa na wakoma, wale wakoma walikuwa wanne. Wale wakoma wakawa wanasikia njaa, wakasema, unaonaje twende kwenye kambi ya Washami? Wale wakoma wakaambizana, wengine wakasema tukienda tutakufa. Mmoja akasema hata tukibaki tutakufa, acha twende hivyo hivyo. Bwana anaangalia moyo wa mtu mmoja ambaye ameacha ratiba zake, anasikia sauti hii sahihi, ambaye ameacha mipango yake, anasikia sauti hii sahihi, ambaye ameacha kila kitu chake, anasikia sauti hii sahihi. Nataka nikutangazie neno moja, ingali umeacha kila kitu chako, umekuja mahali hapa sahihi, unatazama ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mauti mbele yako, hakuna njaa mbele yako, hakuna kifo mbele yako. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani, unaelewa wewe? Unaelewa vizuri? Sikiliza mwanangu, Mungu si mwanadamu, Mungu si sisi. Mungu hana akili kama za kwetu ambazo zinalala. Yeye halali wala hasinzii, yeye hachoki wala hakati tamaa. Nazungumza na moyo uliokata tamaa, nazungumza na moyo uliolala, nazungumza na moyo uliochoka, ya kwamba usiku wa leo naliona tumaini jipya nyumbani kwako, naliona tumaini jipya nyumbani kwako. Ninayezungumza hapa si matajiri, ninayezungumza hapa ni Roho wa Bwana ndiye ananena maneno haya, ananena kwenye familia yako, ananena nyumbani kwako, ananena kwenye moyo wako. Wakati huu si wakati wa kusikiliza watu wanaokatisha tamaa. Wakati huu sio wakati wa kusikiliza watu wanaovunja moyo. Ni wakati wa kusikiliza Yesu anasema nini. Na Yesu anasema neno moja usiku wa leo, anasema songa mbele, yeye yuko pamoja na wewe. Songa mbele, yeye yupo nyumbani kwako. Songa mbele, yeye yupo nyuma yako, yeye yupo katikati yako. Nyumbani kwako yupo, kazini kwako yupo, kwenye biashara yupo. Naona mtu mmoja anasonga mbele, naona mtu mmoja anasonga mbele. Unasonga mbele kila mahali. Walikudumisha biashara yako, ile biashara ilidumaa sana, ile biashara inainuka tena. Naona inainuka tena, naona inainuka tena, naona inainuka tena, naona inainuka tena, inainuka, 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 inainuka kwa jina la Yesu. Rakatarapapapa. Naona kuna viwango vya watu wanasonga mbele. Kuna watu wamekaa sana maneno yao, ukipita wanakuangalia asubuhi, ukipita wanakuangalia mchana, wanasema huyu mtu Shanda. Sikiliza mwanangu, hatujaacha kazi zetu bure, hatujaacha nyumba zetu bure, hatujaja kucheza mahali hapa. Tumekuja kwa ajili ya Bwana, tumekuja kukesha, tumekuja kuomba. Hautaondoka bure mahali hapa, lazima uondoke na nyumba yako, lazima uondoke na watoto wako, lazima uondoke na biashara, lazima uondoke na ndoa, lazima uondoke na uchumi, lazima uondoke na utajiri. Hey, pokea, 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 pokea dabodabo, pokea dabodabo, pokea dabodabo, pokea, pokea, pokea. Rakataraposha yandarapashakata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rapashakatarakatata. Usiku wa leo sio usiku wa kawaida. Niliona maji yamejaa mengi, lakini wapo walioshinda vita. Ingali umeshinda vita hii, lazima ufanikiwe kwa jina la Yesu. Yandarapasaka. Yes. Raposhataya. Rikarapapa. Yandarapapapa. Yandarapapapa. Sikiliza mwanangu, usiku wa leo, hata kama waliandika ulipozaliwa, palikuwa na certificate ilisema ya kwamba wewe ni masikini wa kufa. Leo imefutwa hiyo certificate yao. Wewe ni tajiri kuanzia sasa. Wewe ni tajiri, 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 wewe ni tajiri. Ripo shakarakata. Ripo shakarakata. Yandarapashaka. Hey. Leo kuna nguvu mpya mahali hapa. Kuna nguvu mpya mahali hapa. Kuna nguvu mpya mahali hapa. Rapo shaka rapapapa. Rapo shakataya. Yanda rapa shakataya. Nyosha mikono yako juu hapo ulipo. Nyosha mikono yako juu. Kaa vizuri, nyosha mikono yako juu. Popote ulipo unapotazama ibada hii. Unapotazama ibada hii. Rapa shaka rakataya. Mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Niko hapa, niko hapa. Rashatarapapapa. Rikaramashanda ya. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Neema yake iko mahali hapa, neema yake iko mahali hapa. Neema yake iko mahali hapa, neema yake iko mahali hapa. Naona nguvu za Bwana, naona uwepo wake, naona mamlaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Karapasakata. Karapashandalaba.